Yes, habari zenu. Leo nataka nionyeshe namna gani ya kufanya triangulation ya ripoti ya index. Kabla hujaishare nje ya kituo, ni vema ukafanya hii triangulation ambayo nataka kuionyesha, na nitatumia kituo cha Kimuli kama mfano. Kwenye Excel ambayo nimeshare inaonyesha ripoti yao Kimuli walikuwa na tested 21 na positive moja, lakini kwenye data collection, I mean kwenye database hii ndio report hii, sorry, hii kwenye datim ndio ripoti ambayo walishare kwenye data collection na ndio ripoti ambayo ilikuwa uploaded care kwa ajili ya kuripoti datim. Sasa kwenye kilichoingia kwenye database inaonekana kwenye database kumeingia tested 20 na positive ziko mbili, kitu ambacho ni tofauti na kwenye ripoti. Ukiangalia tu tested wanatofautiana na positive pia zinatofautiana, hence the difference hapa inayoonekana. So namna gani ya kufanya ili hiki kisitokee unavoshare ripoti either ya mwezi au ya wiki au ya kota, whatever the case. Now hii ya data collection ilijumlisha ripoti zote za kota kuanzia Oktoba, Novemba pamoja na Disemba. Sasa namna gani unaweza ukafanya hii checking? Okay, nimesema nitatumia Kimuli kama kituo cha mfano, na utaona hapa chini ni kituo cha Kimuli, na ukiangalia kwenye ripoti hii ambayo ndio ilifungwa kwenye data collection, kweli tested wako 21, positive inaonekana ni moja, sawa, known wawili na kadhalika. Kwa hiyo kama inavyoonekana hapa tested ni 21 na positive ni moja, na ukiangalia utaona positive iko Disemba, sawa, na hii miezi mingine haina positive. Lakini tukija kuangalia ambacho kipo kwenye database sasa, nafikiri kila mtu anajua jinsi ya kupata muktasari wa mwezi. For this nilichokifanya, labda nianze upya. Ukija kwenye home HTS module, ukija kwenye ripoti, kuna kipengele hapa cha muktasari wa taarifa. Najua kuna muktasari wa taarifa ya mwezi, lakini hii haitatupa ile summary ya kota nzima. Hii itatupa kwa mwezi mmoja mmoja. Mimi nataka kota nzima, kwa hiyo nitakuja muktasari wa taarifa. Hapa nitachagua tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 31 ya mwezi Disemba 2023. Nataka kuangalia index testing ya facility, kwa hiyo ni PITC. Kama unataka kuangalia data za community utakuja CBHTS, lakini mimi nataka kuangalia index ya facility. Na testing point nitachagua ya index ambayo ni HT, sawa, and then nita hit okay. Now hizi ndo taarifa za kuweka kama unataka kuangalia ripoti ya index kwa facility, PITC HT. Now ukifika hapa indicator za kuangalia ili kujua kwenye database index zilizoingizwa ni ngapi, unaangalia namba 9 na namba 10. Namba 9 inasema idadi ya washirika wa ngono waliopata ushauri na saa kupimwa na kupewa majibu ya VVU wapo 9, and then idadi ya washirika au watoto wa kuzaa, yaani kwenye mabano hapa amefafanua watoto wa kuzaa, ndugu wa kuzaliwa waliopata ushauri na saa kupimwa na kupewa majibu ya VVU ambao ni 11. Ukichukua 9 jumlisha 11 unapata 20. Kwa hiyo kwa Kimuli kwa Oktoba to December kwenye database wameingiza index 20, 9 jumlisha 11, ambao 11 ni watoto wa kuzaa na 9 ni washirika wa ngono. Lakini tukija kuangalia kwenye ripoti ambao wamefunga inaonekana kuna watu 21, si ndio? Eh? Kuna watu 21. Tukirudi tena hapa tuangalie positive washirika wa ngono waliopimwa na kupatikana na VVU namba 11, kuna positive moja. Namba 12, idadi ya washirika watoto au ndugu wa kuzaliwa waliopimwa na kupatikana na VVU moja, jumla ni mbili. Positive tunajumlisha 11 na 12 tunapata positive mbili. Lakini ukija ukiangalia kwenye ripoti waliofunga kuna positive moja. Kwa hiyo unaona kabisa hapa kuna issue mahali. Sasa unataka kuongeza kwa mfano layer nyingine Ripoti yetu imezidisha mtu mmoja hapa, tested walikuwa 20 lakini sisi tumeripoti 21. Kwa hiyo kwenye kupunguza possibly tunapunguza mwanamke kwa sababu tumeshaona kwamba kwenye wanawake walikuwa ni 13 na sio 14 kama inavyoonekana. Kwa hiyo unaweza ukaangalia tu hapa ni mwezi gani ambao umezidisha K waliopimwa. Ukiangalia kwa mfano mwezi Disemba una K 7, mwezi Novemba una K 4 na mwezi Oktoba una K 2. Kwa hiyo narudi kwenye ripoti yangu naangalia hapa. Oktoba K 2 hii hapa ni sawa, Novemba K 5 hii ndio imezidi. Tunajua K kwenye mwezi Novemba huku tumeangalia zilikuwa 4. Tukirudi hapa kuangalia K za mwezi Novemba ziko 4. Tunachunguza sasa, je, kuna miaka 39, 42, 48, 22, 2, 28. Utagundua hii mbili miaka miwili kwenye ripoti huku wamewekwa watu wawili, lakini kwenye database kuna mtu mmoja. Umeona eh? Kwenye database miaka miwili yupo mmoja, lakini alikuwa kwenye ripoti amewekwa wawili. Kwa hiyo nikirekebisha hapa, ukija ukiangalia ripoti yako utaona K wapo 13, tested wako 20, positive ziko 2 kama ambavyo ipo kwenye database. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kujiridhisha na hizi ripoti zingine. Inawezekana namba ziko sawa, lakini jinsia zimepinduliwa, labda huku itakiwa wawe K wawili, Me 6, lakini kwenye database ukaangalia ukagundua kwamba okay, kumbe Me ni wanne alafu K ni wawili au I mean Me ni wawili, K ndio wako wanne. Kwa hiyo utachunguza hivyo hivyo kama ambavyo nimeonyesha kwa kila mwezi kujiridhisha kwamba kilichopo hapa ndicho kilichopo kwenye database, and then baada ya hapo ku make sure pia kilichopo kwenye database ndicho ambacho kipo kwenye register. Nafikiri niishie hapo kwa sasa, lakini kitu kingine, a small detail ambayo nilikuwa natamani pia kuielezea. Ukiangalia hii ripoti hapa, yani zoom ionekane vizuri. Ukiangalia hii ripoti hapa juu kabisa, hapa juu kabisa tuna number of index clients offered, si ndio? Number of index clients offered, namba moja hapa tuna namba 3. Alafu tukija hapa tutaona kuna total index clients among the monthly TX new. Hizi zote ni mbwembwe tu, lakini hapa anachomaanisha ni TX new. Kwenye namba 2 tuna ripoti TX new. Kwenye namba 3 hapa anasema total index client among monthly established. Hizi zote ni mbwembwe tu, anachomaanisha hapa ni TXK. Kwa hiyo kwenye hii row hapa, kuanzia hapa mwanzo mpaka huku mwisho inakuendelea kote huku tunatakiwa kuingiza TXK, na hii hapa kuanzia huku mpaka huku kote huku tunachoingiza ni TX new. Lakini clients offered kinachomaanishwa na kinachotakiwa kuingia hapa, sorry, I'm getting a call. Bro, nakupigia ndani ya dakika 5, namaliza kurecord video hapa chapo. Yes, sorry about that. Yeah, kwa hiyo hapa tunaingiza TX new, hapa tunaingiza TXK. Juu hapa tunachoingiza ni total ya TX new jumlisha TXK. Tukijumlisha hizi tupate hii ya juu. Sasa utakuta kuna watu anaweza akakuripotia hapa moja, hapa moja na hapa juu moja. Sasa inawezekanaje moja jumlisha moja tupate tena moja? Umeona? Inakuwa it makes sense. Hivi ni sawa, lakini hivi sio sawa. Kinachoingia kwenye hapa offered, offered ni total ya TX new jumlisha TXK, tupate offered kama hivyo. Kwa hiyo mnaotuma ripoti hakikisheni mna check for this. Lakini pia kitu kingine, clients ambao walikuwa elicited hatutegemei wawe wachache, alafu clients walikuwa tested wawe wengi. Kwa angalia namba ya hapa isiwe ndogo kuliko ya hapa, zifanane au namba ya hapa iwe kubwa, kwa sababu wateja wote waliopimwa lazima kwanza wawe elicited then ndio wapimwe. Hapa contact tested, contact elicited. Kama ume elicit watu sita, mmoja akawa ni known, tutategemea tested wawe either watano au kupungua. Labda nitafute mfano hapa ambao utakuwa una known.
Yes, kwa mfano kama hii elicited walikuwa 11 and then known walikuwa wawili. Ukiangalia tested walikuwa tisa. Nikichukua tisa waliopimwa na hao wawili ambao walikuwa tayari wana maambukizi, nikijumlisha napata wote walikuwa elicited ambao ni 11. Hii haitakiwi kuwa kubwa kuliko hii. Hii jumlisha hii haitakiwi kuwa kubwa kuliko hii hapa, kwamba known jumlisha tested tupate elicited na sio zaidi. Lakini pia tukichukua TXK jumlisha TX new tupate total offered. Nafikiri hiyo imeeleweka. Kipengele kingine cha mwisho ambacho nitaka kuelezea ni kipengele cha biological children. Kama hapa chini umelisti watoto either wa chini ya miaka 15 au wa miaka 15 hadi 19, basi make sure hapa juu usiache kuweka wamama ambao wameelicit hawa watoto. Kwa mfano kama huyu ameweka wamama hapa juu, lakini watoto chini hakuna. Tukiangalia huku ana watoto wawili wa chini ya miaka 15. Kwa hiyo tulitegemea hapa tuone mbili na hapa tuone mbili, watoto ambao walikuwa tested na ambao watoto wote walikuwa elicited na mama mmoja ambaye alikuwa ni TXK. Ndio tafsiri ya hiki hapa. Kama kwa mfano huyu mama labda angeelicit labda watoto watatu wa miaka 15 hadi 19 na wote wakapimwa, basi tutategemea tuna wawili wa chini ya miaka 15 na watatu wa miaka 15 hadi 19. Kwa hiyo ningetegemea wawili wa miaka chini ya 15 na watatu wa miaka 15 hadi 19, lakini kwa kuwa wamekuwa elicited na huyu huyu mama, tunamrudia tena hapa kwamba the same mama ameelicit watoto wawili chini ya miaka 15 na watoto watatu wa miaka 15 hadi 19. Lakini pia kama ni alikuwa ni mama tofauti au ni wamama tofauti wawili wameelicit mmoja mtoto mmoja wengine watoto wawili, tungeweka hapa kwamba labda mama mmoja alikuwa ni TXK, mama mmoja akawa ni TX new. Kwa pamoja hawa mama wawili walielicit watoto watatu. Kwa hiyo ukijaza wamama make sure na watoto wao unawajaza, na kama umejaza watoto basi make sure na hao wamama unawajaza. Ya kwangu ni hayo kwa sasa. Bye bye until next time.